Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Mei 14 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema serikali imeanza maandalizi kwa ajili ya kujenga upya mfumo wa kusukuma maji katika bonde la Mto Msimbazi sanjari na kuondoa kituo cha mabasi yaendayo haraka kilichopo eneo la Jangwani. Makonda ametoa kauli hiyo leo wakati wa ziara ya ukaguzi wa athari za mvua katika eneo la Jangwani.
Serikali kupitia World Bank imeshatafuta fedha na tunaijenga Jangwani upya kuanzia Mto Msimbazi mpaka na maeneo ambayo tunaona yanapaki mabasi yetu ya mwendokasi. Ni matumaini yetu ya kwamba ndani ya mwezi ujao wataalamu watakamilisha design na kwenda kwenye hatua za haraka zaidi ili tuweze kujenga upya, tuondokane na adha hii na iwe ni mwisho, sio kila mwaka tunapata changamoto kubwa kama ambavyo tumezoea kuziona.
Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda amewasilisha bajeti ya wizara yake akiomba bunge limpitishie shilingi bilioni 100.38 kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Akiwasilisha bajeti hiyo leo bungeni Jumanne Mei 14, 2019, Waziri Kakunda amesema kati ya fedha hizo shilingi bilioni 48.88 ni za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 51.5 ni za maendeleo. Waziri Kakunda amesema katika mwaka 2019-2020 wizara inatarajia kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 14.3. Chama cha ACT Wazalendo kimeunga mkono uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliyobatilisha vifungu vya sheria ya uchaguzi vinavyowapa mamlaka wakurugenzi wa majiji, manispaa, halmashauri na wilaya kusimamia uchaguzi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Mahakama hiyo ilifikia uamuzi huo Ijumaa ya wiki iliyopita uliotokana na kesi ya kikatiba iliyofunguliwa mwaka 2018 na mwanachama wa Chadema Bob Wangwe akidai wasimamizi hao ni kinyume cha katiba na kwamba ni makada wa chama tawala CCM. Leo katika mkutano wake na wanahabari, katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema uamuzi wa Mahakama Kuu ni wa kihistoria kutolewa katika swala zima la kuhusu mfumo wa uchaguzi.
Sisi tunaunga mkono maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yameweka bayana kwamba matumizi ya wakurugenzi wa miji, manispaa, wilaya na majiji katika usimamizi wa uchaguzi hayakubaliki. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo tunaunga mkono maamuzi hayo ya kihistoria. Hilo ni la kwanza, na ni kwa sababu wakurugenzi hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na tunasikia kwamba wakipewa maelekezo kwamba wasipo tangaza wagombea walioshinda kutoka katika opposition, vyama vya upinzani, basi ajira zao zitakuwa mashakani. Kwa hiyo uamuzi huu ni uamuzi mzuri sana.
Na katika michezo na burudani, suluhu ya 0-0 walioipata Simba dhidi ya Azam imezidi kuwaondoa Azam katika mbio za kuwania ubingwa msimu huu licha ya kwamba walifanya usajili mkubwa kwa ajili ya kufanya vizuri. Azam msimu huu ilifanya usajili wa washambuliaji Donald Ngoma, Obrey Chirwa na Daniel Lyanga ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Hata hivyo, kwenye ligi kuu wameshindwa kuendana na kasi ya kugombea ubingwa na kuwaachia mbio hizo Simba na Yanga ambao wanafukuzana kileleni. Azam wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 69 katika michezo 36 waliocheza, huku Yanga inayoshika nafasi ya pili wakiwa na pointi 80 katika michezo 35 waliocheza, wakati upande wa Simba wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 82 katika michezo 33. Na taarifa hiyo ya kimichezo inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwa magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi za kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.